Hatimaye penzi la Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte limepamba moto, na hii hapa ni mara baada ya kuwepo na maneno mengi sana. Na nakumbuka pia juzi kati tulikuonyesha video nyingine ambayo imethibitisha wawili hawa kuwa pamoja, na ilikuwa inahusisha pia mambo ya sensa na vitu vingine kaizo hapo. So tulipata bahati pia kuwaona wakiwa pamoja wakisensabika na vitu vingine kaizo hapo. Leo tena kuna jambo jingine kubwa ambalo wameweza kulifanya wakiwa pamoja, na hii imeonyesha pia kwamba hili penzi bado liko na nguvu sana. So ni kama kuna watu walikuwa wanawawangia hivi ama kuwatamani kuona wanaachana. So nafikiri alichokifanya Mama Dangote ni kitu kizuri pia kwa upande wake pamoja na Uncle Shamte. Cha kukujuza tu ni kwamba penzi lapa bado lipo na bado litaendelea kuwepo tena. Mtazamaji wa Hot Chamber, bwana bwana, niko hapa kukujuza kilichofanyika, lakini pia wewe unaweza kunijuza kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi hapo chini sehemu yoyote ambapo unaitizama Hot Chamber. Nitafurahi kwa kuniambia kama ni nje ya TZA Tanzania, kutokea Kenya +254 kwa ndugu zangu pale itakuwa freshi sana, bila kusahau UG Uganda. Lakini pia niko na ndugu zangu kibao kutokea Rwanda, Burundi pale, bila kusahau Oman kwa mwanangu pale. Lakini pia niko na ndugu yangu kutokea UK, sija kusahau ndugu yangu mzee wa Raiki. Okay, sawa, wewe ni mzee wa like, unasemaga nimekuwa wa kwanza bana, nipeni like zangu au vipi? So inabidi nikuombee pia wakurungu wakupe like zako za kutosha tu kwa wa kwanza kudropisha comment yako kupitia Hot Chamber sahihi hapa. Ungetamani kuniandikia kitu gani? Sehemu ni moja hapo chini kama nilivyokujuza. Mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa siku za hivi karibuni kuachana yeye na Uncle Shamte mume wake wa sasa hivi, kwamba hawako pamoja tena kwenye mapenzi kama ambavyo tulikuwa tumewazoea. Lakini zimetoka taarifa nyingi zikihusisha mahusiano yao, na baadaye tukaanza kugundua kwamba hili penzi bado lipo na lipo tena. Bado lipo na lipo sana tu. Lakini ilikuwa bado tunahitaji ushahidi kwamba kweli penzi lipo au kuna namna gani. Na nakumbuka pia hiyo time watu wengi walikuwa wanashauri kwamba itakuwa mbaya kwa upande wa Mama Dangote kama eti atakuwa ameachana na mjomba sasa hivi. Kwa umri wake sio kitu kizuri kuanza sasa hivi kutanga eti leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, itakuwa haipendezi kama mtu mzima. Na watu wengi pia waliweza kushauri hivyo, lakini watu wengi pia, turudi kwenye wengi pale pale, walikuwa hawajathibitisha kwamba ile penzi lipo ama limekufa. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tuko naisubiri sana kufahamu, je, penzi lipo au limekufa? Na mbongo bwana, we mpe title tu, habari anakuja nayo mwenyewe. Noma sana. Nilikuwa napita na ujumbe wa ndugu yangu hapa. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwenye hii video clip ambayo ameshare na sisi Mama Dangote. Na hii ni mara ya baada ya kuongozana yeye pamoja na Uncle Shamte kwenye harusi jana, wakiwa pamoja wameketi kwenye meza moja na tuliona wakiwa wana vibe wanacheza pamoja na vitu kama hizo hapo. So kama penzi lingekuwa halipo, hiki tulichokiona I think tusingeweza kukiona. Bana, ilikuwa ni harusi ambayo Mama Dangote pia aliweza kuhudhuria akiwa yeye pamoja na Uncle Shamte, na kwa mara kwanza watu wengi wakaweza kuthibitisha kwamba hili penzi bado lipo na lipo tena tu. Maneno yamekuwa mengi baada ya kuona Diamond Platnumz hakumposti pia Uncle Shamte kwenye birthday yake. Lakini pili, kwa Tiffah Dangote say yeye hakuwa mmoja kati ya wanafamilia ambao waliweza kwenda South Africa, so ikaonekana kama Chibu yuko na matatizo na mjomba wake, na ni kwa sababu tu pia ameweza kuachana na mamake mzazi. Si mjomba kama tunavyoita kwa Diamond Platnumz, ni babake huyu, baba mdogo tunaita hivyo kwa sababu ndio anayesababisha ile furaha ya mamake mzazi. Kwa hivyo hana namna, inabidi amuheshimu kwa chochote ambacho yeye atakuwa anakifanya. Nafikiri utakuwa unanielewa hapa. Point note ni kwamba penzi bado lipo na lipo tena na bado litaendelea kuwepo sana. Kwa hivi ambavyo sisi tumepata bahati ya kuwatizama wakienjoy, ni kutoe hofu pia kwamba unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber. Una mtazamo gani juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa Mama Dangote? Lakini pia naamini huenda unatamani ili penzi liendelee kubaki, basi andika ujumbe wako hapo chini kwa kuwatakia kila la heri wapenda na hawa kwenye maisha yao ambayo wanaishi sasa hivi. Achana na zile hosda. Unajua wabongo bwana wanaanzishaga maneno tu. That's why nimekupanga kwamba mbongo mpe title alafu habari yeye anakuja nayo mwenyewe.
Kwa sababu Uncle Shamte hajaonekana karibu na Mama Dangote siku za hivi karibuni, basi ikaonekana kama penzi halipo tena. Bwana, penzi lipo na watu bado wako na vibe ya kutosha. Inaitwa Hot Chamber. Leo ni Jumapili fulani nzuri kwa upande wako, naamini hivyo. See you next time mwanangu.